Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa anazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania au upande wa ligi kuu, au ukiweza kushuhudia wakiweza kufanya hivyo huku akiweza kuandika rekodi ya kutokuweza kupoteza ama kuchukua ubingwa pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, wakiwa na vikombe vitatu: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la FA ambao waliweza kulipata. Pia unafahamu kwamba Young African wameweza kufanikisha kuweza kumpata rais mpya wa klabu hiyo kuelekea kuna yale mabadiliko ambayo walikuwa wakiweza kuyataka, hatimaye wameweza kuyafikia na hatimaye wameweza kushuhudia Engineer Hersi akiweza kutangazwa kama rais mpya wa klabu ya Young African mpaka 2020 huko na nne utaweza kushuhudia akiweza kukaa kwenye kiti hicho. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, unafahamu sasa hivi pia ni kipindi cha usajili na umekuwa ukiweza kusikia nyota tofauti tofauti wakiweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, au kila mmoja amekuwa akiendelea kuweza kushusha vyuma. Sasa tayari kuna Lazarus Kambole pamoja na BM3 Brad Morrison. Sasa chuma kingine unaambiwa kinatua ndani ya kikosi cha Young African si mwingine bali ni Simon Happygod Msuva ambaye alikuwa akiweza kuhusishwa na kikosi hicho cha mabingwa hao. Unafahamu Msuva baada ya kuweza kutoka kule Wydad Casablanca amekuwa yupo nchini Tanzania, na moja kati ya sababu ambazo zimemweka ni kuendelea kutafuta timu ya kucheza soka la nje kwa sababu ndio ndoto yake kubwa, ila kwa muda ambao ataendelea kuwa hapa Tanzania, Young African imeweza kumuomba aweze kukuta na kipiga ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaona bana, sasa Yanga wameweza kuthibitisha taarifa za kwamba wamemalizana na mshambuliaji huyo raia wa Tanzania. Unaambiwa Msuva amesaini mkataba wa miezi 6 tu kuweza kuitumikia klabu ya Yanga, ambapo kama endapo itatokea timu ikimuhitaji Simon Happygod Msuva, basi ana uwezo wa kuondoka na kuelekea kwenye hiyo timu. Ni miongoni mwa timu ambazo yeye anazitaka kama ni timu kubwa kutoka nje ya Tanzania, basi atakuwa na ruksa ya kuondoka, na kama ataendelea kubaki, basi mkataba wake unamruhusu kuweza kuendeleza ama kuongeza mkataba mwingine ndani ya kikosi hicho cha Yanga ili kuweza kuwasaidia. Kumbuka huu usajili umeweza kushawishiwa pamoja na kocha Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akiweza kuvutiwa na kiwango cha Simon Happygod Msuva na kuweza kumtaka aweze kucheza kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa, klabu bingwa. Nafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki klabu bingwa, hivyo wanahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kutosha ili kuhakikisha wanaweza kufikia yale malengo yao ambao walikuwa wakiweza kuyataka ya kuweza kufika angalau hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ikiwezekana kuweza kuvuka hatua hiyo zaidi. Sasa usajili ndio kama hivyo umeanza taratibu, kila mmoja akiweza kugombea saini ya mchezaji ambaye anamtaka. Tuweze kusubiri kuweza kuona je, dili hili la Simon Happygod Msuva litaweza kumalizika pasipokuwa na kashikashi zingine ambazo zinaendelea, kwa sababu wekundu wa Msimbazi pia wanahitaji saini yake kwa hudi na uvumba, na amekuwa akionekana akisema kwamba vilabu vyote Tanzania vikubwa vimekuwa vikiweza kumfuatilia kuhusiana na kuweza kuvitumikia kwa kila mmoja kwenye nyakati zake amekuwa akimfuata Simon Msuva. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia itakuwaje, lakini mkataba wake na Yanga ndio umekaa kinamna hiyo.